Na hapa tunasema kama uamini toka, na kama utaki pia toka, kwa sababu usichokifahamu ama usichokijua ni kwamba klabu ya Wanayanga wanaendelea kwa asilimia 70 wameweza kufanikiwa kumnasa Clatous Chota Chama, na mpaka muda huu unaambiwa muda ambao Chama aliweza kuwaambia, lakini pia misimamo na mikakati ambayo alikuwa anahitaji Clatous Chota Chama sio kusaini kwenye klabu kwa mwaka mmoja, yani klabu itakayotaka na kuweza ku place over kwenye klabu ya Simba basi itaweza kubidi iweze kuweka zaidi ya mkataba wa miaka 2. Na of course kwa klabu ya wananchi pia imekuwa ni klabu mwongozo ya kuhitaji saini ya Clatous Chota Chama, na kama unavyojua kwenye klabu ya Simba hajasaini wala hajaongeza mkataba wa aina yoyote, yani kutia saini hajatia saini wala kutia wino wa bluu ama wino mwekundu, lakini imekuwa ni tafsiri ambayo nafikiri wanayanga wamezidi kupata ile heka heka ya kuweza kujua kabisa kwamba yani Clatous Chota Chama kama kawaida yake huwa analingia ile CV, lakini pia na profile ambayo amejaribu kuweza kuitengeneza nje, lakini pia na ndani ya soka la Tanzania, na of course kabisa kwamba amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Simba, na ndio maana mpaka muda huu bado kumekuwa na mnong'ono mkubwa sana kuhusiana na baadhi ya viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu kumwacha mtu kama Clatous Chota Chama kuondoka pia linakuwa ni pengo lingine, kwa sababu tukiachana na hivyo, Saido Ntibazonkiza ambaye pia ameweza kupewa ile thank you kwa sababu anaelekea kwenye klabu ya Coastal Union, basi pia kwa changamoto nyingine ya kuweza kumwaga Clatous Chota Chama ni jambo ambalo linahitaji umakini sana wa kuweza kufanya ile replacement ya mchezaji, kwa sababu shida sio kumwacha Chama wala sio shida kumwacha Saido Ntibazonkiza. Shida ni kwamba je, utamreplace na nani? Yani Saido Ntibazonkiza ama Clatous Chota Chama, unaweza ukawa replace na mchezaji gani? Basi nafikiri cha msingi ni tukutane kwenye comment za hapa na pale, na unachotakiwa kufanya ni kuweza kushow love, kuzidi kusubscribe, kulike na kucomment.